Iliandaa siku ya tamaduni kwa lengo la kusherehekea tofauti za kitamaduni na kuibua vipaji miongoni mwa wanafunzi. Siku hiyo ya kitamaduni ya Nyamonye Girls ilijawa na mavazi ya kitamaduni, densi na maigizo yaliyowakilisha makabila mbalimbali nchini. Mlezi wa burudani Bi Catherine Oduor akisema sherehe hiyo inalenga kukuza na kuhifadhi urithi wa kitamaduni. Naibu mwalimu mkuu George Osuri aliongeza kuwa tukio hilo linaimarisha mshikamano na kusaidia kugundua vipaji vya wanafunzi. Kampuni ya Afric Wear Unit ilishirikiana na shule katika kuandaa hafla hiyo, huku mwamuzi mkuu Bwana Stephen Odhiambo akiahidi kuendeleza ushirikiano wa kukuza vipaji. Viongozi wa wanafunzi Velma Adhiambo na Bani Rita waliipongeza shule kwa kuwawezesha vijana kupitia shughuli za kitamaduni.
In Nyamonye Girls, today we have our cultural day, a day we identify culture and celebrate different cultures. It's also a day when students relax, enjoy themselves, but at the same time they learn about other cultures and maybe talents from other students.
In any case, in the modern world, we are teaching all-round students. We want to develop their talents. We identify the talents early. Some of the students, they have these talents that they don't even know. So when we showcase them here, we are able to identify and guide them.
Student performing their talents, and I have learned so much, especially from the Maasai culture, the Kamba culture, and even the Luo. And I want to thank our administration for giving us that chance. As you have heard from our deputy principal, that we don't only put food on the table through books, but we can also do our talent so that we get food.
We are so excited as the students of Nyamonye Girls, and we are thanking the administration very much for at least supporting us in hosting them and at least enjoying ourselves. In this cultural, at least we explored and we saw Miss Culture of Siaya 2025. We also had Miss Maseno, first runners up.
Na viongozi wa Transmara Kusini.